Aikabidhi vitabu hivyo, mwenyekiti huyo amesema hatua hiyo ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kupitia ibara ya 59 na 90 ambapo inaelezea masuala ya kuimarisha sekta ya elimu. Amesema kuwa vitabu katika skuli hiyo vitasaidia kuimarisha maendeleo ya kielimu ambayo itaijengea msingi bora wa maisha baadaye wanafunzi hao.
Kwamba waweze kufanikisha masomo yao vizuri sana, kwa sababu walileta ombi lao, wanapata changamoto sana swala la vitabu, na ukiangalia sasa hivi elimu ya sasa hivi imetawaliwa sana kwenye vitabu, na wao walikuwa na upungufu mkubwa sana ambao walikuwa wakikaa katika shule nzima katika somo moja na kitabu kimoja ambacho chocho kinazunguruka madarasa yote. Sasa leo hii tumefanya kwa makusudi lile kwamba kila mwanafunzi aweze kukamata kitabu chake katika lile somo linasomeka. Vitabu ni wavitunze, leo wasomee waliokuwepo na wanaokuja vile vile wavirisi vitabu vya kusomeshea.
Naye mwalimu mkuu wa skuli hiyo Hamis Kheri amesema vitabu hivyo vitasaidia katika utoaji wa huduma ya elimu kwa wanafunzi kutokana na kuwa kulikuwa na uhaba mkubwa wa vitabu hivyo.
Kwa niaba ya shule, kwa niaba ya walimu, tunakishukuru sana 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 Chama cha Mapinduzi mkoa Mjini kwa kukabidhi vitabu vyenye thamani ya shilingi milioni 17,550,000, nia na madhumuni kuwasaidia watoto wakwezi na wakulima, halikadhalika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sisi kama shule tumefarajika sana na tumekuwa na imani zaidi ya Chama cha Mapinduzi, na tunawashauri hata wazazi, hata wanafunzi, hata jamii nzima wakiunge mkono Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ni chama ambacho chenye kujali wakwezi na wakulima.
Yetu kuna changamoto tulionayo ni ukosefu wa madeski au madawati, kitu ambacho wanafunzi hukaa chini. Kitaalamu inadumaza sana kufanya mwanafunzi kuwa na ufanisi wa kuwa chini. Aidha, tunashukuru mwalimu wetu mkuu.
Vitabu hivyo havitaruhusiwa kuuzwa na kwamba kamati ya wazazi itahakikisha inalisimamia hilo. Nikiripoti Subira Ame wa ZBC.